Sasa kama mwenyekiti wa vijana ninasema hivi na ninatoa agizo kwa viongozi wote mnaojua mnahodhi nafasi za vijana, kuanzia sasa muanze kuratibu utaratibu. Kama jeshi la polisi halitazungumza au mamlaka za juu za vyombo vya ulinzi na usalama havitazungumza kama tulivyopeleka barua na wakaipuuza, tunaanza kuratibu utaratibu sasa wa chini chini, na hatutautangaza hadharani, wa namna ya kuwashughulikia hawa watu wasiojulikana. Na tunalifanya hili kwa nchi nzima. Tukihisi huyu mtu asiyejulikana ndiye asiyejulikana, tutakushughulikia kwa sababu hujulikani, na tutakushughulikia kwa njia zisizojulikana.
Katambi pia akazungumzia suala la watu wasiojulikana wanaodaiwa kufanya vitendo vya uhalifu dhidi ya binadamu.
Mtu asiyejulikana na watu wasiojulikana wana nguvu kuliko serikali, wana nguvu kuliko dola, kwa sababu Tanzania ina watu wasiojulikana na inafuga watu wasiojulikana, na mipaka yetu pengine iko wazi na hatuna amani tena, kwa sababu watu wasiojulikana wanaweza wakamtoa yoyote katika nchi hii.
Kuhusiana na suala la viongozi, mwenyekiti huyo akazungumza.
Unaweza ukafikiri wewe unatumia madaraka yako na nafasi ulionayo kugandamiza wengine kwa namna yoyote, ukajiona ni mbuyu na ukadharau njiti ya kiberiti, lakini ipo siku mbuyu unahitaji njiti moja tu ya kiberiti kuteketeza mbuyu.
Inahitaji vijana jeuri na wenye kujiamini, wenye kuhoji, ambao wako tayari kupiga vita mifumo isiyoshabihiana na matakwa na matarajio ya Watanzania, na vijana ambao ni waasi dhidi ya mifumo kandamizi, mifumo ambayo ni ya kionevu, ya kiubwana.
Mwigulu Nchemba, waziri wa mambo ya ndani ya nchi.
Ni tukio hili na ni tukio ambalo halikubaliki, na ni kwa sababu zozote zile, ni tukio ambalo sisi kama serikali hatuwezi tukaruhusu na hatuwezi tukaona likiendelea, na tutawasaka kuhakikisha kwamba hao ambao wamehusika wanakamatwa ili mkono wa sheria uweze kufuata mkondo wake.
Sipendi kunyosha kidole kwa mtu yoyote katika hatua ya sasa, lakini niseme tu ni kitendo cha kutia simanzi kwa taifa hili kwamba viongozi sasa wanashambuliwa kwa risasi mchana kweupe. Ni dhahiri jambo hili litatia doa kubwa sana nchi yetu, na tuombe Mungu mambo haya yasiendelee, kiamini vile vile kwamba vyombo vya dola vitatoka na taarifa rasmi yaani nini hasa kimejiri kilichopelekea Mheshimiwa Lissu, mbunge na kiongozi wetu, aweze kushambuliwa kwa risasi, tena risasi nyingi na silaha za kivita.